Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza, nipende tu kukukumbusha, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa kutufollow kule kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki, tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Basi leo kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi nikuombe tu niazime macho na masikio nikufahamishe kile ambacho tumekuletea hapa kupitia dawati la michezo la Talent Sport. Na moja kwa moja tunaangukia pale Jangwani ambapo tunaambiwa Makambo narudi Yanga. Ndiyo, habari zinaeleza kwamba striker wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Heritier Makambo amesema yupo mbioni kurudi Yanga iwapo mabosi wa klabu hiyo watakamilisha mipango ya kuvunja mkataba wa mwaka mmoja alionao na Horoya Athletic Club ya Guinea. Makambo ambaye msimu uliopita wa ligi kuu alikuwa striker kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo kutokana na umahiri wake wa kupachika mabao, ameeleza Dimba Jumatano kuwa Yanga ni timu inayopenda ama anayoipenda, hivyo kama mchongo wa kurudi utakamilishwa kwake itakuwa ni fresh tu. Alisema mkataba wake wa Horoya haumzuii kuondoka, kwani kuna kipengele walisaini wapo itatokea timu kumhitaji wakati wowote wawe tayari kumwachia, hivyo Yanga washindwe wenyewe kukamilisha usajili wake. Anasema mimi na damu yangu ni Yanga, hivyo hata kama sitakuja timu nyingi mimi nitachagua kama zitakuja timu nyingi mimi nitachagua kwanza kurudi viunga vya Jangwani, kwani ni timu iliyonivusha katika kipindi kigumu na mashabiki wake ni watu wakarimu kuliko kote nilikopita. Ndivyo alivyoweza kusema Makambo. Alisema iwapo mchongo wake wa kurudi Tanzania utakamilika itakuwa moja ya furaha yake, kwani amesikia na kumuona winga matata Bernardo Morrison ambaye amekuwa akiwika na akimwaga krosi za nguvu zinazomhitaji yeye kurudi kuzitendea haki. Anasema nimekuwa nikipigiwa simu na kuandikiwa ujumbe mfupi maandishi mimi na SMS na baadhi ya mashabiki wa Yanga wakinisalimia, lakini baadhi yao wakiniomba nirudi kuungana ama kuunganisha nguvu na Morrison ili kuendelea ama kuendeleza jahazi la timu hiyo katika vita ya kuwania taji la ligi kuu na michuano ya kimataifa iwapo watapata nafasi ya kufuzu. Ndivyo alivyoweza kusema Makambo. Lakini nakumbuka kuwa Makambo aliondoka Yanga kwenda Horoya na kuacha ameshatupia nyavu mabao 16 katika ligi kuu, wakati huo akiwa chini ya kocha Mkongomani Mwinyi Zahera. Kwa sasa nyota huyo yupo mapumzikoni nchini DRC ambako mbali na kushughulikia hati yake ya kusafiria mapya baada ya ile ya zamani kuisha, lakini pia anasubiri kuisha hatari ya ugonjwa wa corona ndo anarudi Guinea namna hiyo. Yes, sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine inaniambia kuwa
Basi leo ikiwa ni siku nyingine tena, napenda tukumbushane jambo moja muhimu kwa mashabiki wa Simba, lakini hali kadhalika Dar es Salaam Young Africans. Naomba tukumbushane kidogo, gundu la Simba lilianzia wapi? Bwana, nikwambie kitu hivi, ni kwamba sikwambie mtu, achana na mashabiki wa Yanga huwa hawana amani mbele ya watani wao, lakini pia na wapinzani wao wa jadi nchini Simba. Unajua kwa nini? Kipigo cha mabao 6-0 walichopewa Julai 19 mwaka 1977 bado kinawauma, wakati kwa miaka zaidi ya 40 wameshindwa kukilipa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba miaka ya hivi karibuni waliongezewa tena dozi nyingine kwa kufumuliwa mabao 5-0 katika pambano jingine la watani lililochezwa Mei 6 mnamo mwaka 2012.
Lakini hata hivyo wasichojua wengi ni kwamba Yanga ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kugawa kipigo kikubwa katika Kariakoo Derby. Ilifanya hivyo Julai mosi, yani Julai tarehe 1 mnamo mwaka 1968. Yanga waliifumua Simba mabao 5-0, lakini gundu la wekundu wa Msimbazi wakati huo wakiitwa Sunderland katika msimu huo wa mwaka 1968 ulianza mapema kwenye pambano lao la kwanza lililochezwa Jumamosi, lakini katika tarehe kama ya juzi tarehe 30 mnamo mwaka 1968. Tunajikumbusha kama kawaida ya gazeti la Mwanaspoti, lakini pia kama sisi wadau wa michezo ni kwamba gundu la Simba lilianza mapema kupitia mchezo huo kwa kugongwa bao 1-0 katika mechi hiyo iliyopigwa jijini Dar es Salaam. Yanga walikuwa wakilipa kisasi cha kipigo walichopewa mwaka 1967 kwa kulala bao 1-0 baada ya mfululizo wa ubabe kwa miaka miwili. Lakini ushindi huo ulitokana na bao la dakika 28 la aliyekuwa striker matata wa kimataifa wa Yanga alianzia nafasi ya ukipa Kitwana Manara Popat. Lilikuwa mwanzo wa safari ya vijana wa Jangwani waburuza watani wao kwa msimu ama kwa misimu mitano mfululizo. Lakini ndo maana kama hujui ni kwamba kuanzia mwaka huo mpaka mwaka 1972 Yanga walikuwa wakigonga Simba na kubeba ubingwa wa ligi ya bara kwa miaka mitano mfululizo kabla ya kutulizwa na Msimbazi mnamo mwaka 1973 kwa bao tamu la kiungo fundi wa mpira enzi hizo Haidari Abedi Muchacho. Kitwana aliwahi kucheza soka la kulipwa Kenya. Kwa sasa anajishughulisha na mambo yake binafsi lakini akiwa mmoja ya wajumbe wa kuteuliwa wa baadhi ya kamati ya TFF tangu enzi za utawala wa Leodegar Tenga, Jamali Malinzi na sasa Wallace Karia. Pia amewahi kutumikia Yanga kwa vipindi tofauti katika kamati mbalimbali za klabu hiyo, ambaye aliandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mechi tatu mfululizo za watani kabla ya kuja kujibiwa na Madaraka Selemani, au sio, wa Simba na kisha kina Amis Tambwe aliyechezea timu hizo zote na Shiza Kichuya aliyepo Simba kwa sasa. Namna hiyo bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification, hii kumaanisha kwamba pia taarifa zetu zote unaweza ukazipata. Pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule kwa tufollow kule, tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine na asante, siku.